Kianza wa Tanzania ikifuatiwa na ule wa Burundi. Nchi majirani hawa ni marafiki, ule urafiki, ujirani, mashirikiano, mpira ambao haukumlazimisha yeye kudondoka na za hapa na pale kujifanya umeumia, bila shaka ni ule msisitizo tu. Na kwa filimbi hiyo ndo tunakwenda kulianza kabumbu hili kwa dakika 45 za mwanzo. Karibu sana, mimi ni Pasco Kabombe, njoo hapa ili uweze kupata burudani ya aina yake. Ongeza ongeza sauti ili mambo ya kuendee vyema. Kona mradhi, Aisha Juma tumbukiza mpira mrefu ndani kule kwenda nje. Esther Chabruma amesimama. Aisha Juma, Aisha Juma wanaongeza kasi kwenye eneo zuri sana ile nafasi ile kwa Tanzania, anapigwa shuti na gonga mwamba, mpira ule unakwenda nje. Nafasi nzuri sana ile kwa Zainab Mohamed Ali, kwa Aisha Juma. Aisha Juma anaingia nao ndani ndani ya boksi maridadi sana ile. Aisha Juma anaingiza ndani kule, acheza kuliko nafasi ile kwa Tanzania namna gani? Bado nafasi nyingine tena, anakosa mpira ndani ya sita, anaikunja maridadi bora, ingiza chini chini ndani kule, lakini kaa uzuri Tanzania wanaondosha bado. Chancel ni Akimana, Chancel anaipiga mpira ule na umenya ule na kwenda nje. Goalkeeper Hamisa pia team captain wa Burundi Hamisa Inaronkundo cheza pasi maridadi sana ndani kule, inatumbukiza kubwa ndani kule, inambamba nafasi ile kwa Tanzania ndani ya box, itafanya nini? Bado wanageuka nao tena, wanaondosha Burundi, mpira unakwenda nje ule. Kona ni Yasinta Marimba, fourth official mchezo wa leo, aweze kupiga ndosha Akimana. Naam, kipindi cha kwanza kimemalizika kwa filimbi ya mwamuzi wa kati kutoka Uganda, jezi nambari 8 Esther Maro amekwenda kwenye bench, nafasi yake kiingia jezi nambari 23 kwa upande wa Tanzania ni Veronica Gabriel Mapunda.
Second half beginning by Burundi 0, Tanzania 0.
Veronica Mapunda ameingia kwenye eneo la kiungo.
Kipindi cha pili kimeanza.
Bado Zainab anaitumbukiza chini chini, nafasi ile kwa Tanzania bado inakosa mtu wa kuunganisha. Mpira namba amba kule. Wallace Karia pia yuko uwanjani naye akifuatilia. Imeanza tena, imekuwa chini chini ndani sasa kule. Tumbukiza kubwa ndani kule kwenye lango la timu ile. Kauzuri goalkeeper anakamata. Imesogezwa mbele kwa Joyce Lema, kaitupa kwenye njia maridadi sana ile. Amechelewa goalkeeper, anavalishwa kanzu huku. Bado beki anaangalia nafasi ile kwa Tanzania. Mwamuzi anasema ni penalty. Penalty wanapata Tanzania. Inaonekana somehow na mtu alionawa penalty wanapata Tanzania kwenye zile shule za Fountain Gate, na anacheza pia timu hizo Fountain Gate. Winfrida anauweka kwenye nyavu. Tanzania wakitangulia goli la kwanza la michuano hii. Itaandikwa hivyo na kukaa kwenye rekodi,
1. Goli la kwanza kwa Tanzania limefungwa na mchezaji jezi namba 7 Winfrida Gerald.
na Burundi wakiendelea kufanya subra. Viongozi kutoka Uganda pia wako hapa. Imetumbukizwa tena ndefu ndani huku, anaingia ndani ya boksi, Kipanga anaingiza ndani kule, nafasi namna gani Zainab. Mabadiliko nambari 7 akiingia. Haya, ko chini, bora eneza, ingiza ndani kule, anacheza goalkeeper Husna Zubair, kaonekana katibu wa chama cha soka la wanawake Tanzania, nafuatilia kabumbu, pasi maridadi imepenyeza ile kwa Zainab, anampiga chenga Malik Zainab, Zainab Mohamed kwenye nafasi nzuri, namna gani, tumbukizwa krosi kubwa ndani kule, inapita golikipa, nafasi, yes! Goli la pili, goli la pili. Alikuwa yuko nje tu na goli lake. Mpira wa kwanza kuugusa alikuwa ameotea, mpira wa pili anaugusa, anaiandikia Tanzania goli. Magoli mawili kwa Tanzania. Ulipigwa krosi kubwa ambayo imeshindwa ule golikipa kuicheza, lakini mpira ule kwa Joyce Lema. Joyce anaitumbukiza nyingine ndani kule, nafasi nyingine kwa Tanzania, gonga kichwa, mpira ule anaukosa. Bado nafasi nyingine tena kwa Tanzania, bado inagonga mwamba, inarudi uwanjani. Bado nafasi nyingine tena, napigwa ile na paa juu ya lango. Kuelekeza kwenye lango la timu ya Tanzania, Rumuri anaipiga moja kwa moja ndani kule na paa juu ya lango, goal kick. Cheza kule na Krista John. Naam.
Dakika 90 zimemalizika mchezo wa kwanza kwa mabinti chini ya umri wa miaka 18 kwa ukanda wa CECAFA kati ya Burundi na Tanzania, mpira ukimalizika kwa Tanzania kupata magoli matatu na Burundi ameshindwa kupata goli lolote.
Final whistle.
Mimi ni Pascal Kabombe kwenda kupata energy kidogo ya Azam.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.